Sikilize kwa umakini sana. Amen. Uko tayari kuweka moyo wako hapa? Nitafundisha mpaka Roho aseme basi. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa na mpango wa kwenda Dar es Salaam kwa gari. Nilipopata mwaliko, nilitoka hapa siku ya Jumanne. Nikasema siwezi kwenda kwa gari. Nikienda kwa gari nitachelewa. Amen. Amen. Nikamwambia Mungu nipe hela, nataka nipitie juu. Nikamshangaa Mungu akanipa fedha, nikakata tiketi ya kwenda na kurudi. Tiketi ya kwenda na kurudi ni 486,600. Nikaenda mpaka Dar es Salaam, nikafanya mambo yangu yakaenda vizuri. Siku ya jana, ilikuwa jana asubuhi, nikaambia mchungaji niko Dar es Salaam lakini ninakuja leo. Nimetoka kule saa 3:17, nimefika hapa saa 7 kamili. Amen. Nikapitia juu, nikaambia Mungu nataka niwahi niongee na watoto wako. Na mimi leo nimekuja niongee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Unajua hakuna kitu kizuri kama Ukristo. Ukijitambua wewe ni Mkristo, kuna vitu ambavyo utavipata bila hata wasiwasi. Amen. Amen. Unapoviona Mungu akasema liwe anga, likawa anga tayari. Mungu akasema maji yajitenge, yakajitenga. Mungu akafanya vyote. Baadaye akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana hivyo unavyojiona wewe ni mfano wa Mungu tayari. Amen. Mungu akatutofautisha sasa, akasema wakatawale. Ulivyo wewe ni mtawala duniani. Amen. Na siku zote mtawala sio mtu wa kulalamika, ni mtu wa kutoa maelekezo. Hebu punga mkono namna hii. Nitatembea kama sitotembea tena. Spidi ya leo sio kama ya mwaka jana. Nilipokuja leo sivyo nilipokuja wakati uliopita, katika jina la Yesu. Amen. Tamka neno. Wakristo wengi wamenyang'anywa haki zao. Napendaga kuanza kufundisha kabla ya kutembea. Tamka neno. Wakristo wengi hawajui haki zao ni nini. Amen. Unaweza ukawa unapitia wakati mgumu, unaweza ukawa unapitia shida fulani, unaweza ukawa unapitia mateso fulani,